Marekani na Umoja wa Ulaya EU zimetoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi wa kina na huru ili kuwabaini, kuwakamata na kuwafungulia mashtaka washukiwa wa shambulio dhidi ya kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Bwana Freeman Mbowe. Mbowe ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alivamiwa na kushambuliwa na watu wasiojulikana wakati akirejea nyumbani kwake jijini Dodoma jana, huku polisi ikiwaita wahusika kuwa ni wahalifu. Chadema kupitia kwa Katibu Mkuu John Mnyika imelihusisha tukio hilo na masuala ya kisiasa na kuitaka polisi kufungulia milango kwa upana zaidi kwenye uchunguzi wake. Taarifa iliyotolewa na ubalozi wa Marekani hapa nchini kupitia tovuti yao na mitandao ya kijamii inasema tukio hilo ni la kikatili lisilo na sababu. Ubalozi huo umesema kushambuliwa kwa Mbowe ni mfululizo wa matukio ya kusikitisha ya utumiaji wa nguvu na unyanyasaji yanayofanywa dhidi ya upinzani hapa nchini. Ubalozi wa Marekani unabainisha kuwa miongoni mwa matukio hayo ya unyanyasaji ni pamoja na jaribio la mauaji ya aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki kupitia Chadema Tundu Lissu lililotokea Septemba 7, 2017. Nao Umoja wa Ulaya wenye nchi wanachama 27 umelaani tukio hilo na kuliita ni shambulio dhidi ya demokrasia nchini Tanzania. Taarifa ya umoja huo iliyochapishwa kwenye tovuti inasema ni muhimu kwa serikali kuruhusu demokrasia ichukue mkondo wake wakati huu ambapo imebaki miezi michache kuelekea uchaguzi mkuu. Taarifa hiyo inasema kuwa AU ina imani mamlaka zitafanya uchunguzi na kutoa haki zinazostahili kwa wahusika wote.